Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hatimaye ameweza kufichua kwa nini aliweza kuamua kuchukua msimamo wake kuhusu mazungumzo ya pande mbili kati ya serikali na Azimio la Umoja. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Katika taarifa ya hivi majuzi ambayo imevuma kote nchini Kenya, mwanasiasa mashuhuri Kalonzo Musyoka ameeleza waziwazi kuunga mkono mazungumzo ya pande mbili kama hatua muhimu katika kuleta utulivu wa kisiasa wa taifa hilo. Kwa maneno haya, mtazamaji wetu aliweza kunukuliwa akisema, "Mimi sitaki hii nchi ikaweze kuchomwa tena." Musyoka ametuma ujumbe mzito kusisitiza haja ya mazungumzo na umoja katika nchi ambayo mara nyingi imegubikwa kwa mgawanyiko wa kisiasa. Kalonzo Musyoka si mgeni katika siasa za Kenya, anayejulikana kwa kujitolea kwa kuishi pamoja kwa amani, na nia yake ni kushiriki katika mazungumzo katika safu zote za vyama. Uidhinishaji wake wa mazungumzo ya pande mbili unaashiria hatua kubwa ya kufuata msingi wa pamoja. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.